Mpaka Matisi. Kwa hivyo tunaomba serikali hata kama ni nini, ya kwamba waweke pumps.
Naam, tutumai ukiwa barabarani, kama we ni abiria au dereva, utahakikisha kuwa unafuata sheria za barabarani ili tuweze kupunguza ajali ambazo zinaendelea kushuhudiwa. Tuangazie taarifa inayofungamana na siasa. Licha ya chama cha Ford Kenya kudinda kuvunjwa ili ijiunge na chama tawala cha UDA, viongozi mbalimbali wa eneo la Magharibi wakiongozwa na Spika Moses Wetangula sasa wamesisitiza wito wa jamii hiyo kuungana kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Wetangula alizungumza haya akiwa eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya pia ameitaka jamii ya Mulembe kuwa na umoja kwa manufaa ya siku za usoni, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa eneo la Magharibi wanasisitiza kuwepo na ushirikiano miongoni mwao kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza akiwa katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameitaka jamii ya Mulembe kuiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Usemi wake ulitiliwa mkazo na mbunge wa Cherang'any Patrick Simiyu na mwenzake wa Kiminini Kakai Bisau.
Na mimi nataka kuambia watu wangu, kwa kiwango ambacho mmenilea na kunifikisha, I have no time for parochial politics. I have no time for cheap politics. And I have no time to engage in sparring with anybody or talking at anybody. We are involved and engaged and determined to transform our country, assisting the president of our country.
Ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya ya kwamba wabunge kutoka Western kabila zote tunatembea pamoja, na nia yetu ni nzuri. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba wacha hata Mungu atuonekanie, hata sisi tuweze kutawala Kenya.
Na kama viongozi tukipewa nafasi, tuitumie hiyo nafasi kwa njia nzuri. Tutumie nafasi hii kubadilisha maisha ya wananchi wetu, na pia tunapopewa uongozi tuwe na heshima.
Kwa upande mwingine, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliyeandamana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi walikutana jijini Mombasa, ambapo amesema ni lazima jamii ya Waluhya kutengeneza serikali mwaka 2027. Viongozi hao wamewataka wanasiasa kutoka eneo hilo kukoma siasa za mgawanyiko na badala yake kushirikiana kwa manufaa ya wananchi.
Inaanza tu na vile mmejipanga namna hii. Mkiketi hapa na timu Wanyonyi atawaambia hata hii siasa ya Nairobi inapoteaga kwa Waluhya because hawajui kujipanga. Unapata mkitaka hii constituency, wengine wamegawa kura huko, wengine wamegawa kura huko.
Tukitaka sisi Waluhya tupewe heshima mpaka tuwe kwa chama kimoja.
Katika safari hii, rais mwingine ambaye atatokea Kenya lazima awe Mluhya. Hiyo itawezekana tu tukija pamoja. Hiyo itawezekana tukiacha kupigana vita wenyewe kwa wenyewe.
Siku chache zilizopita, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amekuwa akimkashifu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa madai ya kuitelekeza jamii hiyo ya Waluhya licha ya kuwa uongozini kwa muda mrefu. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.